Wazazi mnisikize hapa. Baraka zile ulizo nazo unastahili ukule na uwe na za kuachia watoto wako. Haleluya. Wacha nikupatie mpango wa Mungu. Ni ubarikiwe, uongezeke, ufanikiwe, uwe na ya kuachia watoto wako. Praise be to God. Usiwe wa kulaani watoto kwa sababu hawakubariki, kwa sababu hawakupatii. God to bless you until you leave an inheritance to your children. Praise be to God. Inawezekana. Huo ndio mpango wa Mungu. And this is what God wants to put in your spirit today. Kama watu wanaweza kurithi laana, nataka tubadilishe hiyo historia. Kuanzia kwako watu wataanza kurithi baraka, watarithi utajiri, watarithi wokovu, watarithi mashamba, watarithi amani. Kama watu wanarithi magonjwa, sema Bwana Yesu, njia hiyo hiyo niliyoaibishiwa, njia hiyo hiyo naenda kutukuzwa, naenda kubarikiwa. Njia hiyo hiyo niliyokosewa heshima, njia hiyo hiyo tapetiwa saluti na kupewa heshima. Can you give glory to God? Hicho ambacho kimekuwa kinazuia kuinuka kwako, kinachozuia kuendelea kwako. Maandiko inasema kwamba wakati Wafilisti walisikia kwamba Daudi ametiwa mafuta ili awe mfalme. That's where I'm zeroing in. Waliposikia kwamba Daudi ametiwa mafuta awe mfalme juu ya Israeli yote, as long as Saul is king, hawana shida na yeye sana. But as long as the anointed one of the Lord, the choice of the Lord. Patia mtu ambaye mwambie you are the chosen one. Mwambie you are the chosen one. You don't look like, but you are the one. Watu hawakupatii kura, lakini kura moja ya Jehova, kura moja ya Jehova inatosha. Walipotia Daudi mafuta, Wafilisti wote wakaungana wakaja kuzuia ili Daudi asifanyike mfalme. Wakaungana wote, wakashikana mikono, wakaambiana, we must stop this man, he is not going to be the king. Watu waliungana wakasema wataua Yesu ndio injili isiendelee. Kumbe kuua ndio mbegu mpya inainuka. Nasema leo hiyo vita unapigana si bure, hiyo vita ni ya kufungua ukurasa haujawahi funguliwa kwenyu. Can you declare a new chapter, a new chapter, a new chapter in my family? Maandiko inasema kwamba Daudi aliposikia kwamba wamemuinukia, maandiko inatuambia Daudi akaenda akauliza kwa Mungu. When disaster strikes, what are you supposed to do? Not run away, but to pray. Somebody say prayer. Say prayer. Power of prayer. Yesu Kristo alipoona watu hawa wanataka kumuondoa, naelewa kwamba waliona miujiza ile Yesu ametenda, wakaona mahubiri yale yanahubiri, wakasema this guy is unstoppable unless we kill him. You know why they want to kill you? It's because you are unstoppable. The work that God is doing in your life, you are unstoppable. You are unstoppable. Inua mikono yako sema, I am unstoppable. I am unstoppable. That's why they want to kill you. But let me tell you, yeye aliye ndani yetu, hey, amekwisha kushinda kifo, amekwisha kushinda mauti, amekwisha kushinda kaburi, amekwisha kushinda laana, amekwisha kushinda yote.